Hai na mimi Majuto mraibu anayepata nafuu.
Hai Majuto.
Shukran, shukran, tulisimama tukashikana mikono kuzunguka mduara huu kuashiria kwamba hakuna mmoja atakayetoka na kwenda kurudia madawa ya kulevya tena. Vile vile tunaviombea vizazi ambavyo vimezaliwa katika janga hili, Mwenyezi Mungu aweze kuepusha na libalaa. Vile vile tunaombea wale waraibu ambao bado wanaoteseka nje, Mwenyezi Mungu awanyoshee mkono waje katika umoja huu, kwani nafuu ya kweli inapatikana.
Amen.
Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipelekea nashindwa kuyamudu maisha yangu huko nje, kwa sababu nilikuwa napata kutumia, lakini nikikosa vile vitu basi nakuwa napata maumivu na kupitia hali ngumu sana.
Nikajikuta kwamba naingia kwenye magrupu ambayo hayafai. Yaani najikuta kwa siku nawaza, nachukua simu yangu na bipu labda wanaume, namuuliza tukutane wapi. Baadaye nikakaa nikajifikiria kwamba kwa nini kama mimi msichana nimeweza kumaliza chuo leo sijapata kazi, nisifanye ujasiriamali, labda nipike maandazi, nipike kachori ama ninunue hata hereni niweze kuuza mtaani.
Na vile vile kuna baadhi ya watu ambao nimepata kuwakuta mule walikuwa wako vizuri, wao mwenyewe sikutegemea kwamba wao na wao walikuwa ni waraibu kama mimi, lakini wao baada ya kupata nafuu, basi na mimi nikapata hope kwa namna moja au nyingine, nikaona kwamba naweza, japo siku za kwanza ilikuwa ni mtihani kidogo namna moja au nyingine, kwa sababu bado zile sumu zilikuwa zipo katika mwili wangu. Baada ya kusiki ndani ya miezi 6 nikapewa aftercare mwezi mmoja kwa ajili ya kuwasaidia wale newcomers. Baada ya hapo nikawa sina mimi yote kuweza kufanya, nikapewa go ahead kwamba kwa sasa hivi na uwezo kwenda kuface reality. Lakini sasa kutokana na maisha nilikuwa nimetoka huko nje, ndio sawa nilikuwa na interest ya mambo mengi, lakini ndoto zangu nyingi zilikuwa zimepata kufa. Kwa hiyo nikaomba msaada tena kwa mara ya pili ya kwa bahati sisi ana deal na masuala ya food production kama hivi ya the way akanipa nafasi kwa namna moja au nyingine. Kwa hivi sasa na deal na masuala ya marketing sales, uuzaji wa bidhaa. Ya, hamna changamoto zote ambazo napata kuzipitia. Cha zaidi unakuta hata kuna baadhi ya sehemu ya nikifika kuna wale watu walikuwa wananiona wakati ule wa ile chemical perception. I wish kwamba wakiniona kwa sasa hivi kwanza wao wenyewe wanapatwa na furaha kwa namna moja au nyingine, kwamba ni wewe au ni mtu mwingine.
Nitasaidia hawa watu, na ni kweli nikaanza kufuata zile hatua muhimu ambazo nilitakiwa kufuata ili kuweza kufungua center, na nikafanikiwa kwa kiasi kikubwa kufungua, na mpaka sasa hivi kile ambacho nilikuwa nimekiamini kimenionyesha matunda makubwa sana, kwa sababu nina sehemu kubwa ya watu ambao wamepona na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi ni hatua kubwa sana kwenye maisha yangu kuliko hata ningekuwa labda nina duka sijui, ningekuwa sijui na nini, ningekuwa sidhani kama ningekuwa ninajiona wa thamani kama nilivyo sasa.